Jana kwenye gazeti kwenye magazeti mengi sana yamebeba habari kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo iliwasilishwa siku ya jana pale.
Mm. Mm.
Daktari Ashatu Kijaji aliipeleka pale bungeni.
Mm.
Sasa magazeti karibia yote yamebeba habari hii kwa ukubwa sana. Gazeti la Majira, ukurasa wake wa mbele lenyewe limeandika Wizara ya Viwanda yataja vipaumbele 6 2024 2025. Lakini gazeti la Uhuru limeandika mapinduzi makubwa sekta ya viwanda, Tanzania yafikisha viwanda 13 vya kuunganisha magari. Mauzo ya bidhaa kwenda Ulaya yaongezeka kufikia trilioni 3.8. Hilo ni gazeti la Uhuru.
Tushafikisha viwanda 13 vya kuunganisha magari Tanzania. Ah.
Hii neno kuunganisha inaonekana inawachelewesha baadhi ya watu kwenye heading, kwa anaandika viwanda vya magari.
Mm. Ndio. Eh.
Sasa na ile ikishakuwa viwanda vya magari, kuna watu wanaamini neno linalokosekana hapo katikati ni kutengeneza, viwanda vya kutengeneza magari.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa vilivyopo ni vya kuunganisha, kwa Kiingereza car assembling industries.
Kweli. Aha.
Sasa assembling
Ehe.
vinakuja vyuma vyuma vile, yaani gari kama ilivyo ile design yote inakuwa tayari, walotengeneza huko nje wameshafanya.
Ndio. Mm.
Kinachofanyika hapa ni kwamba vyuma vinaletwa vyuma na vile vipuri zile
Vipuri vipuri. Mm. Vipuri vya magari. Mhm.
vile vyote sasa hapa vinakuja kuwekwa, kama ni kufunga nati, kama ni kuweka hiki hiki kukichomeka, yani wanaunganisha kutengeneza sasa lile gari lenyewe liweze kusimama.
Aha.
Kwa hiyo kama hiki cha Kigamboni hiki cha Kigamboni kile chenyewe kina magari aina ya Howo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Howo wale wa malori malori wale wenyewe wapo huko kwenye nchi mbalimbali wanafanya shughuli zao.
Ndio.
Kwa hiyo vile vifaa vyote vinavyohusika kwenye kuitengeneza Howo wenyewe wanapakiza kwenye makontena, alafu wakija hapo Kigamboni wanafanya assembling.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa wanaunga pale, yanatokea magari, magari watu wananunua. Kwa hiyo inaondoa heka heka za wewe kuagiza gari usubiri lianze kutembea na meli, baada ya miezi miwili labda mmoja na nusu lifike, uanze heka heka za kuitoa bandarini.
Mm. Mm. Mm.
Na we hutaki kwenda yadi kwa sababu yadi unajua kuna mambo mengi mengi mengine ambayo unayakwepa yadi.
Ndio.
Sasa unaenda pale Kigamboni au Kibaha au wapi ambako kuna hivi viwanda vingi vingi, unaenda wewe unawaambia mimi naitaka aina hii ndani ya muda huu, anakwambia hiyo tushaiunganisha iko hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unazunguka nyuma unakuta zipo pale zimepaki kama 100 200, zipo standby, unachagua chuma chako unaondoka nacho.
Mzigo umekamilika. Mm.